Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, karibu sana katika kipindi chetu cha interview ambako leo pia tunapata nafasi kuzungumza katika muhadhara huu. Leo ni usiku wa Maulidi katika viwanja hivi vya Veyula mkoani Dodoma, ambako kuna maulidi inafanyika hapa kwa Khalifa Ibrahim Mudim, lakini pia kumehudhuriwa na wadau mbalimbali sana ambao wamefika hapa, na kubwa hasa ni kuzungumza na wadau mbalimbali. Lakini tumepata mgeni ambaye huyo ni dhehebu la Kishia ambaye amefika hapa. Tutaka tufahamu kwamba anaitwa nani na atuelezee kwamba ushikamano wa Shia na Ahli Sunna na madhehebu mengine ya dini ya Kiislamu uko vipi na wao wanafanya vipi kwa ndani zaidi, ili watazamaji na wale wengine ambao wanafahamu kwamba Shia ni watu gani wanazungumzia vibaya, lakini watakuwa anafahamu vizuri kuhusiana na swala zima la Shia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muallim Yasin Abdallah wa Dodoma hapa hapa. Sisi ni madhhabu ya Shia Ithna Asharia, ambapo huwa tunashirikiana na madhahibu mbalimbali za Kiislamu katika kupeleka mbele Uislamu. Kwa hapa Dodoma, alhamdulillah, tuna vituo kadhaa ambavyo vimeanzishwa kwa ajili ya kuwatumikia Waislamu. Moja ya kituo hicho ni kinaitwa Daru Muslimina, ambayo ni shule kuanzia chekechea mpaka sekondari kwa maana ya O level. Pia tuna misikiti mbalimbali ikiwemo msikiti unaitwa Imam Jaafar Sadiq uliopo Chang'ombe, pia Masjid Al-Imam Ridha ambao upo eneo inaitwa Chinangali, pamoja na hapa Veyula tuna masjid ambapo ni Masjid Ahlul Bait, ambapo kuna chuo cha kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu kwa vijana wanaotoka mikoa mbalimbali.
Sheikh, kwa kabla hujaenda mbali sana tuweze kujua Shia maana yake ni nini na taratibu zao katika swala zima la ibada ziko vipi?
Naam. Tunaposema Shia neno la Kiarabu ambalo lina maana ya wafuasi. Ukirejea kamusi ya lugha ya Kiarabu ikiwa Lisanul Arab au Al-Mu'jam Al-Wasit, anaposema neno Shia anakusudia ni kundi ambalo lenye kumfuata Al-Imamu Ali pamoja na watoto wake. Na dhehebu hili ni kongwe la zamani, japokuwa katika maeneo yetu hii haya ya Afrika Mashariki inaonekana ni geni. Mashia wao wana vitu viwili vikubwa. Wana swala la imani ambapo wanaamini usulu din au mizizi ya dini au misingi ya dini ambao ni mitano. Jambo la kwanza wanaamini tauhid kuhusiana na Allah kwamba ni wa pekee, hapasi kuabudiwa mwingine isipokuwa yeye, ambaye hajazaa wala hajazaliwa, ambaye hafanani na chochote. Pia wanaamini kuhusu yeyote anamfanyia uadilifu kila kiumbe wake. Na jambo la tatu katika usulu dini au mizizi ya dini, wanaamini utume, kwa maana kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja wanaamini maimamu 12 katika uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuanzia al-Imamu Ali na mwisho al-Imamu al-Mahdi. Na kitu kingine cha mwisho wanachokiamini ni kuhusiana na siku ya Kiyama, kwamba Kiyama kipo, ambapo kuna dalili za awali na dalili zile kubwa. Kwa hiyo miongoni mwa dalili hizo kubwa ni ujio wa Nabii Isa alayhi salam pamoja na Imam al-Mahdi. Na katika masuala ya kiibada, Shia wanaamini furuu din au matawi ya dini, ambapo wanaamini swala ambao ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Wanaamini kuna saum, kuna haji, kuna khumsi, kuna kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuna kuwapenda wale wapenzi wa Allah na kuwachukia wale maadui wa Allah. Naam.
Kuna tofauti kati ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Ali. Maana kuna watu ambao wanakuambia Shia wao wanamfuata Ali na si Muhammad, na hata kwenye adhana zao utasikia wanamtaja Ali. Hili shehe liko vipi? Tuweke wazi hapo.
Shia wao wanamfuata Muhammad Rasulullah na wanaamini baada ya mtume kuamini maimamu 12. Wa kwanza wao ni Ali bin Abi Talib, anayefuata ni Hassan, anayekuja ni Hussein, wa nne anaitwa Ali bin Hussein Zainul Abidin, wa tano ni Muhammad ibn Ali al-Baqir, wa sita ni Jaafar bin Muhammad as-Sadiq, wa saba ni Musa bin Jaafar al-Kadhim, wa nane ni Ali bin Musa ar-Ridha, na wa tisa ni Muhammad bin Ali al-Jawad, na wa 10 ni Ali bin Muhammad al-Hadi, na wa 11 ni Hasan al-Askari, na wa mwisho ni Imam Muhammad al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwa hiyo wao wanaamini utume wa Nabii Muhammad na wanaamini maimamu. Kwa hiyo hawaamini kwamba Ali alistahiki utume wala Ali ni mtume, isipokuwa katika adhana wanaposikia ashhadu anna aliyan waliyullah, maana yake wanashuhudia kwamba Ali ni kipenzi cha Allah. Na swala hili limetokea wapi? Katika historia ya Kiislamu kuna tawala zilikuja, miongoni mwa tawala hizo ni Banu Umayya, ambapo wa kwanza wao alikuwa ni Muawiya bin Abi Sufyan. Katika utawala Muawiya alianzisha laana ya kumlaani Imamu Ali alayhi salam kwa muda wa miaka kadhaa, takriban miaka 80. Alikuja mtawala mwingine ambaye anaitwa Umar bin Abdul Aziz, ambaye anahesabika kwamba ni al-Khalifatul Khamis, kwamba ni khalifa wa tano. Yeye alipokuja ndo akaiondoa hiyo laana katika khutba za Ijumaa, badala yake ndo akaweka ile aya maarufu, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan. Kwa hiyo wale wapenzi wa Ali tangu zama hizo wakawa wanawatambulisha umma kwamba hakika Ali ni kipenzi wa Allah, wala sio ambaye amelaaniwa mbele ya Allah. Kwa ndo maana ile jambo likaendelea mpaka leo hii. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Ali ni mtume, hapana, bali Ali ni imam, ni kiongozi, ni khalifa baada ya Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Pengine kwa kumalizia, tofauti ya Shia hii na Sunna na madhehebu mengine kama nilivyokuambia hapo awali iko wapi haswa?
Kimsingi kuna vitu ambavyo vinafanana katika madhehebu hizi. Tukianza katika swala ya imani kwamba wote wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanaamini utume, wanaamini siku ya Kiyama. Tofauti iliyopo ni katika baadhi ya nukta katika hiyo hiyo imani. Inawezekana kwamba Shia wao wanamwamini Allah kwamba haonekani hapa duniani wala siku ya Kiyama, na Allah hana umbo la aina yoyote. Na upande mwingine baadhi wanaamini hivyo, wengine wanaamini kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Tukija kwa Bwana Mtume, Shia wao wanaamini kwamba Muhammad ndio mtume wa mwisho na Muhammad ni mteule wa Allah, Muhammad ni maasum, yani mtakatifu asiyefanya dhambi, yani tangu alipozaliwa mpaka alipoingia kaburini. Sasa inawezekana madhehebu nyingine inaamini tofauti na hivyo. Pia katika masuala ya ibada, Shia wanaamini swala tano kama kawaida, isipokuwa wanaamini katika swala tano hizi kwamba kuna vipindi vitatu, kwa maana kwamba kwa kutumia dalili za Qur'ani na Sunna kwamba swala tatu, kwa maana kuna wakati ni maalum wa swala ya dhuhuri, kuna wakati ambao ni ushirikiano kati ya swala ya dhuhuri na swala ya alasiri, na katika swala ya magharibi kuna ushirikiano kati ya swala ya maghrib na swala ya isha. Na madhehebu nyingine wao wanaamini kila swala ina wakati wake maalum, lakini kimsingi mambo mengi yanafanana na yapo ambayo wanatofautiana.